ذا الأسماء الحسنى يا خالقنا.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ndugu zanguni Waislamu wapenzi watukufu, Ramadhan Mubarak na saum maqbul. Tumeingia kwenye mwezi mtukufu, mwezi wa baraka, mwezi wa rahma, mwezi wa maghfira, mwezi ambao Mwenyezi Mungu ametufanya sisi tuwe ni wageni wake. Katika siku hizi 30 tunapata baraka hizo kutoka kwa Mwenyezi Mungu na kheri chungu nzima na maghfira katika siku hizi. Mwenyezi Mungu ametuandalia chakula cha kiroho ambacho tunakula na roho zinapaa na kupanda katika daraja kwa kusoma Qur'ani, kwa kufanya ibada na kwa kufunga mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Mwezi huu saumu na yote ambayo tunayofanya ni ibada. Kulala kwetu katika hali ya saumu ni ibada, kupumzika kwetu, kusoma tasbihi ni ibada. Unaposoma unapatiwa thawabu maradufu na maradufu. Ukisoma Qur'ani, badala ya kupatiwa thawabu mara moja unapatiwa mara 70 faida yake, thawabu mara 70 ya siku nyinginezo. Ni siku za kufaidika, ni siku za kupata ilmu, ni siku za kuchangamsha akili zetu na kuweza kufikiria zaidi kuhusu nafsi zetu na Mwenyezi Mungu na Mola wetu na majukumu yetu mbele yake, na kujitahidi kujizoesha kuyatekeleza hayo ambayo Mwenyezi Mungu ametuamrisha. Hii ni madrasa, madrasa ambayo mtu anapotoka anatoka akiwa ni mcha Mungu. Cheti ambacho anachopewa katika mwezi mwisho wake anaambiwa ni la'allakum tattaqun, ili mfikie ucha Mungu. Hii ni daraja kubwa ambayo mtu anapatiwa. Katika siku hizi kama kawaida, watu hukaa na kufaidika na kutakasa nafsi zao kwa kupata ilmu na mawaidha, na pia vile vile tunaongeza elimu na akili zetu katika mambo tofauti tofauti ya maisha na mambo ya kidini pia vile vile. Katika siku hizi tumewaandalia mazungumzo muhimu sana ambayo tutakuwa tukizungumzia katika siku chache ambazo tutakazokuwa nazo, karibuni siku 15, na siku 15 zingine zitakuwa ni nafasi ya shekhe mwingine pia kuja na kupatia watu nasaha na mawaidha na ilmu katika siku zilizobaki za mwezi wa Ramadhani. Sisi katika mazungumzo yetu, maudhu ambayo tunataka kuzungumzia inahusiana na mambo pia ambayo sasa hivi pia tuko karibu kuyaingilia na kuyatekeleza. Mazungumzo yetu yanahusiana na hali ya kuwa sasa hivi katika nyumbani, katika nchi ya Kenya, tuko karibu sana na siku za nini, za kupiga kura, na ni wakati ambao mtu aliyetimiza umri atatekeleza wadhifa na wajibu wake wa kisiasa, wa kijamii katika kuchagua viongozi, na viongozi nao watakuwa wanatekeleza jukumu lao la kujitolea na kufanya nini, na kuchukua majukumu ya nini, ya kuongoza watu wananchi katika nchi. Mazungumzo yetu ambayo tutazungumzia katika siku hizi chache ni kuhusu mfumo wa utawala katika Uislamu. Tukikusudia utawala, yani usimamizi. Tukikusudia nini kwa neno la Kiingereza administrative system. Vipi nchi inaendeshwa, inasimamiwa vipi, inatawaliwa vipi katika Uislamu. Uislamu umetufundisha nini? Haya ni mambo ambayo tunataka kujifundisha. Uislamu umeelezea vipi? Kwa nini? Kwa sababu ya kuwa wale ambao wanataka kuchukua jukumu hili la kusimamia jamii na kuadministrate mambo ya jamii katika nchi, kisiasa, kiuchumi na katika nyanja zote, wao wanatakikana kuwa wanajua ya kwamba nini wanaenda kufanya. Yani kama wewe ni Muislamu, unatakikana kabla ya kuingia kwenye majukumu haya ujue Uislamu unakueleza vipi, vipi utatekeleza mambo haya. Na wananchi ambao wanakuchagua wao wanatakikana kujua vipi kuchagua kiongozi anayefaa, na pia vipi kujua haki zao ambazo ziko katika nini, katika uongozi ambao upo. Sasa kitu ambacho tunataka kuzungumzia, tunataka kuchukua nini, kitu ambacho kimeelezea na kimekusanya mafunzo na mfumo kamili wa Uislamu kuhusiana na jambo hili. Jambo hili au mfumo huu tutautoa kwenye risala muhimu inayoitwa nini? Ahdu Amiril Mu'minin Limalik Ashtar, yani ujumbe au risala ya Imam Ali Amiril Mu'minin kwa Malik Ashtar. Sasa hii ndio tuweze kuelewa nini tunakusudia. Kuna utangulizi ambao tunaelezea ndio tuweze kuelewa. Ahd au risala au ujumbe au barua hii ambayo iliyoko iliyotumwa au iliyopatiwa huyu Malik Ashtar kwa Imam Ali alayhi salam, na Imam Ali alayhi salam, ni kitu ambacho ni risala ambayo imebeba majukumu na mambo na maelekezo kamili ya kuongoza na kuendesha na kusimamia jamii na kama mtu ambaye ni kiongozi. Imam Ali alayhi salam, yeye alipokuwa ni khalifa wa nne, alikuwa katika wakati wake kulitokea ikhtilafu baina yake na Muawiya, kwa sababu alipofikia utawala na kuteuliwa na kuchaguliwa na watu walio wengi, walipomchagua Imam Ali alayhi salam na akawa yeye ni khalifa wa nne katika serikali na utawala wa Kiislamu uliokuweko, yeye aliamua kuwabadilisha wale magavana ambao walikuwako katika maeneo. Magavana walikuwa kila eneo kulikuwa na gavana, au kwa Kiarabu walikuwa kita wali. Sasa wali au mtawala au gavana ambaye alikuwa kitumwa alikuwa anaenda anachukua majukumu, na khalifa akija mwingine anaweza kumtoa akamchagua mtu mwingine akamweka. Sasa Muawiya yeye alikuwa amepatiwa ugavana na utawala wa maeneo ya nini, ya Sham, yani Damascus, huko kote alikuwa ni maeneo ambayo alikuwa kitawala. Sasa hivi ndio Syria mpaka Palestina na huko maeneo hayo yote alikuwa yeye ndio gavana. Imam Ali alipokuja alimwamrisha kwamba yeye ashuke, yani kwamba amemuuzulu na amemtoa kwenye utawala na inabidi amwachie mtu mwingine, lakini yeye alikataa na akakwama kwenye nini, na ikawa vita vimetokea baina yake Imam Ali na vikapigano vita kadhaa, ambapo yeye alibaki na akawa kwa nini baadaye akajaribu kuongezea na kufikia mpaka kuweza kuchukua baadaye, baada ya Imam Ali kuuawa na Imam Hassan pia kuuliwa kwa sumu, aliweza kuja na kuchukua maeneo yote, akawa amechukua ukhalifa. Sasa hayo hatuna umuhimu sana nayo kwa sasa. Kitu ambacho tunataka kusema ni kwamba katika hali hii ambayo ilikuweko, kulitokea nini? Alikuwa na mtu ambaye alikuwa ni mshauri wake mkuu aliyekuwa akiitwa Amr bin As. Yeye alimwahidi ya kwamba atampatia utawala wa Misri, na yeye alitaka kuongeza utawala wake katika siku hizo hizo za Imam Ali alayhi salam. Wakati huo kulikuwa na gavana ambaye alikuwako. Sasa huyu Imam Ali alimtuma katika siku za nyuma hizo, alimtuma gavana ambaye kabla, yani katika yeye alipokuwa kiongozi wa zama zake, alimtuma gavana ambaye alikuwa katika Misri, ambaye alikuwa akiitwa nani? Muhammad ibn Abi Bakar. Muhammad ibn Abi Bakar akawa yeye ndiyo gavana wa Misri. Huyu Muhammad ibn Abi Bakar ni nani?
Kabla hatujazungumzia kuhusu Malik Ashtar, Muhammad ibn Abi Bakar alikuwa ni mwanawe Abu Bakar, khalifa wa kwanza, na yeye alikuwa ni ndugu yake Bibi Aisha, mke wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yeye mama yake alikuwa akiitwa Asma binti Umais. Asma binti Umais katika zama za Mtume alikuwa ameolewa na Jaafar at-Tayyar, yani ndugu yake Imam Ali. Yeye Jaafar at-Tayyar, yani Jaafar ibn Abi Talib, yeye katika zama za Mtume alikuwa ametumwa katika vita na akauawa na akakatwa mikono yake miwili. Mwenyezi Mungu akambadilishia baada ya kufa kwake. Mtume akasema ya kwamba Mwenyezi Mungu amempatia mbawa mbili, amekuwa kama malaika tuseme, na akawa anaitwa At-Tayyar, yani mwenye kupuruka kama malaika, yani mikono yake alibadilishiwa ikawa ni mbawa. Sasa alikuwa akiitwa Jaafar Tayyar. Alafu kisha mkewe huyu baada ya yeye kufariki, Umais, binti Umais alifanya nini? Alipofariki yeye akaolewa, huyu Asma binti Umais akaolewa na nini? Na Abubakar. Abubakar akapata mtoto ambaye alikuwa ni kijana, akampatia jina, akaitwa jina Muhammad. Sasa huyu Muhammad baadaye, yani kwa muda mfupi, baba yake alikuja akafariki. Alipofariki basi Imam Ali naye akamuoa Asma binti Umais, na ikawa Muhammad ibn Abi Bakar akawa yuko pamoja na Imam Ali katika nyumba ya Imam Ali, na aliyemlea ni nini? Imam Ali alayhi salam, huyu Muhammad ibn Abi Bakar. Sasa yeye malezi yake yalikuwa spesheli, na alikuwa ni katika mashia au wafuasi wapenzi wakubwa wa Imam Ali, na Imam Ali pia alikuwa akimpenda, na yeye alimtuma awe ni gavana wa Misri. Lakini alipofika Misri, huyu ambaye alikuwa ni mshauri wake Muawiya, ambaye alikuwa yeye pia ametumwa aweze kuchukua uongozi wa nini, wa Misri kupitia kutoka kwa Muawiya. Basi alienda, walipigana, alienda huyu akampata katika utawala na akampigana naye, na kwa bahati mbaya jeshi lake lilikuwa halina nguvu sana. Huyu Abubakar Muhammad bin Bakar bin Abi Bakar akafanya nini? Akawa ameshindwa na akakimbia, akajificha kwenye nyumba ambayo ilikuwa ni katika nyumba zilizo, yani ambazo hakuna mtu anaishi ndani. Lakini baadaye akawa ameshikwa na huyu akauliwa kwa amri ya Muawiya. Aliyemuua alikuwa akiitwa Muawiya bin Khadij, sio Muawiya bin Abu Sufyan. Ibn Abi Sufyan ndio alikuwa ndio anatawala Sham, anaitawala Syria na maeneo hayo ya Damascus. Sasa huyu akaamrisha auliwe na Muawiya bin Khadija akamuua. Alipouliwa na yeye ndio alitoa Muawiya huyu bin Abi Sufyan ndio aliamrisha auliwe kwa njia gani? Sasa aliuliwa kwa njia gani? Alipouliwa akatiwa kwenye ngozi ya punda na akachomwa moto, ridwanullahi alayhi, Mwenyezi Mungu amrehemu. Alafu baada ya hapo sasa Imam ili kuweza kutawala sehemu ile na kuzirudisha katika utulivu na ya kwamba Waislamu wawe katika hali zao ambazo zinastahiki na uongozi huu ambao umekuja usiofaa aweze kuondoa, basi akatafuta kiongozi, mtu ambaye atakuwa yuko na nguvu zaidi, ambaye alikuwa ni nani? Malik Ashtar. Malik Ashtar alikuwa akijulikana, alikuwa ni shujaa na alikuwa ni mpiganaji mkubwa sana, mzuri sana, na alipigana katika vita vingi, na alikuwa pia ni katika wale ambao ni mukhlisina kabisa kwa Amirul Mu'minina alayhi salam, na aliushiriki hata katika vita ambavyo walikuwa wakipigana na Muawiya, na alifanya nini? Aliweza kuleta ushindi mwingi katika vita hivyo. Sasa alimwamrisha akamwambia, nenda Misri uende ukatulize hali zilizoko huko na uweze kuchukua utawala na kurudisha hali ambazo zinakaa zinafaa. Sasa alipoenda Misri akampatia na barua hii ambayo ndani yake alimuelezea yote ambayo yanatakikana kutekelezwa, kama vile alivyokuwa amempatia huyu nani Muhammad ibn Abi Bakar, alikuwa amempatia pia maelekezo na alikuwa amempatia barua, lakini barua yake ilikuwa haina maneno kama haya, nyingi zaidi ilikuwa inahusiana kama wasemavyo, ilikuwa zaidi na mambo ya kiakhlaq. Lakini alipouliwa hiyo barua walipoichukua haijulikani iko wapi. Ama huyu ambaye ni Malik Ashtar ambaye alikuwa ni katika An-Nakhai, Malik Ashtar An-Nakhai ambaye alikuwa ni katika mashujaa, yeye amezaliwa ni katika tabi'in, yani hakuwa katika, alimpata wakati mtume alikuwa yuko kabla, katika kuondoka kwa mtume alikuwa amezaliwa mwaka huo wa mwisho wa mtume alikuwa amezaliwa, lakini hakuweza kuwa, kwa sababu alikuwa mtoto mdogo, hakuweza kuwa katika maswahaba. Sasa alikuwa ni katika tabi'in. Tabi'in ni wale ambao waliwaona maswahaba lakini wenyewe hawakuwa maswahaba na aliwalidiriki maswahaba. Sasa yeye huyu Imam kamtuma, alipomtuma kwenda kule ikawa nini katika njia Muawiya, kwa sababu walikuwa na majasusi kila mahali, wakajulisha kina Muawiya ya kwamba huyu Imam Ali kampatia jukumu huyu aende akachukue utawala ule na aweze kurudisha ugavana chini ya nini, ya utawala wa khalifa ambaye ni khalifa wa Imam Ali alayhi salam, ambaye katika ukhalifa wake wakati huo alikuwa yuko katika mji wa nini, wa Al-Kufa. Utawala wake ulikuwa unaeleza, yani mji mkuu ambao alikuwa akinini wakati wake ulikuwa ni Al-Kufa. Sasa tukiendelea ni kwamba yeye alipofika njiani, hawa walikuwa wamepata kujua, walipanga njama vipi watammaliza, kwa sababu walijua huyu mtu akifika hawataweza kumshinda, ni mtu ambaye ni mwanavita na nini. Sasa njia waliotumia ni njia ambayo ya madhaifu, njia ambayo ni ya watu ambao ni hawataki kukabiliana na mtu ana kwa ana. Walimshawishi mtu mmoja katika wale ambao waliokuwa katika maeneo karibu na mji wa nini, maeneo haya ya Misri, akamwambia kwamba ikiwa utamuua basi mimi nitakupunguzia mambo ya kulipa ushuru, nitakuondolea. Basi yule alipofika pale akamkaribisha chakula, akamlisha chakula vizuri, alafu akampatia na kinywaji cha asali ambayo ilikuwa na sumu, akauawa na ikawa basi wamemshinda na vitu vyake vyote wakavichukua. Sasa yeye mpaka leo kaburi lake linajulikana liko wapi, huko katika Misri, sio mbali sana na mji wa Cairo, na yeye watu wanamzuru pia nini sehemu zile. Ama Muawiya sasa baadaye walimletea vitu vyake ambavyo walivyovipata. Katika vitu vile ambavyo alikuwa amebeba ilikuwa ni barua hii ambayo inaitwa nini, risala ya nini, ya Malik Ashtar, kuhusiana na maelezo kuhusu utawala vipi unavyoendeshwa. Sasa hii barua katika yale vitu vile Muawiya alipopatiwa, alipoiangalia akawa amevutiwa sana nayo na akawa anaisoma kwa makini sana. Kuna Walid ibn Utba alikuwa pale, yeye pia ni katika Bani Umayya, alikuwa iko pale, akawa anashangaa, akawa anamuuliza watu wakija wajue ya kwamba hadithi za Imam Ali ziko hapa na wewe unajifundisha, unavutiwa navyo na unapata ilmu kupitia kwa mambo kama haya, si itakuwa ni vibaya, itakuwa haifai. Kwa hivyo nipatie nizichome hizi. Yule akamwangalia akamwambia kwamba hii elimu hii, kitu kama hiki sijawahi kuona, sijawahi kusikia mambo kama haya ya uendeshaji wa nchi. Sasa akakataa ya kwamba ichomwe, basi akaificha, akakaa nayo na Ilibaki watu hawakuwa na habari nayo risala hii, na ilibaki kwenye kizazi cha Bani Umayya na katika watawala waliokuja wa Bani Umayya. Katika utawala wa nane wa Bani Umayya, yani katika silsila ya viongozi ambao walikuja, kiongozi ambaye alikuwa ni kiongozi wa nane katika viongozi wa Bani Umayya, Omar ibn Abdul Aziz. Yeye alipokuja, yeye alikuwa tofauti na wengine na alikuwa na ulaini zaidi. Yeye na alibadilisha mambo mengi sana, miongoni mwao ni kumlaani Mama Ali, ilikuwa ikilaaniwa katika utawala wa Bani Umayya, lakini yeye akaondosha hiyo na mambo mengine akabadilisha. Na miongoni mwa mambo aliyofanya ni kwamba alitoa hii barua ambayo ilikuwa imefichwa na ikawa watu wanaweza kufaidika nayo, barua hii au risala hii ya Malik Ashtar kutoka kwa Imam Ali kuhusiana na uongozi. Sasa toka wakati huo imekuwa sasa watu wameweza kuijua na kuifahamu mpaka kufikia kiasi kwamba katika zama zetu mwaka wa 2002 ambaye alikuwa ni kiongozi wa Umoja wa Mataifa ambaye alikuwa akiitwa Kofi Annan, baada ya kukisoma kitabu hiki, ujumbe huu akauweka ni katika miongoni mwa vitabu ambavyo vinategemewa katika Umoja wa Mataifa katika kuendesha ulimwengu, katika kutayarisha sheria. Inshallah tukutane kwenye kikao cha pili tuweze kuzungumzia zaidi kuhusiana na jambo hili. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.